Moja kati ya majukumu ya uanzishwaji ya Mamlaka ya Mawasiliano ni kutoa elimu kwa umma katika sekta nzima ya mawasiliano. Na elimu yetu kwenye robo mwaka iliyoisha mwezi wa 12 na robo mwaka hii ni kampeni inahusiana na ni rahisi sana.
Sana.
Hivyo tu, yani ni rahisi sana. Ni rahisi sana ni nini? Ni rahisi sana kutapeliwa mtandaoni, kwa sababu anayekupigia hajakupigia kwa namba 100.
Okay.
Kwa hiyo ukiona mtu anakupigia kwa namba, umeshinda promotion, haujawahi kucheza hiyo bahati nasibu. Anakuambia umeshinda kiwango cha fedha, fuata maelekezo haya. Kwanza usifuate maelekezo yoyote ambayo mtu anakuambia uyafuate kwenye huduma za kifedha na kadhalika. Na mawasiliano yote baina ya mtumiaji wa bidhaa za mawasiliano na mtoa huduma ni kwa namba 100.
100.
Kama ni msikilizaji wa Shammah FM Radio, anaweza kusema Shammah atanipigia kwa namba 100. Hapana, inawezekana isiwe hivyo, lakini nyie mna namba yenu maalum ambayo mnaitangaza hapa mara kwa mara.
Kabisa.
Akiona kuna namba nyingine mtu anajifanya labda ni mfanyakazi wa Shammah FM Radio, basi inaweza kuwa ni changamoto, aachane nao, hao ni matapeli.
Changamoto.
Lakini tukitoka kwenye eneo hilo, baada ya kuona huyu mtu ambaye ananipigia sio namba 100 au amenitumia message za kitapeli kwamba umeshinda bahati nasibu, mimi ni mganga. Bahati nzuri hatujui kusikiza mganga kutoka Igurusi au Mbalali, ile eneo unaona kidogo limebarikiwa. Yaani tunaona tu mganga kutoka maeneo mengine.
Mengine.
Lakini ukipata zile message au message za kudhihaki, za kutukanwa na kadhalika, tunafanyeje? Tunasema ni rahisi sana kuweza kumripoti mhusika. Unamripotije? Nenda kwenye uwanda wako wa SMS au uwanja wa SMS, andika neno utapeli. Ukishaandika neno utapeli, tuma kwenda namba 15040. Andika neno utapeli, tuma kwenye namba 15040 au 15040. Ukishatuma utarudishiwa majibu. Tuandikie namba ambayo inajaribu kufanyia utapeli au namba ambayo itakuletea changamoto ya kimawasiliano. Unachukua ile namba unaiandika. Unapoandika tu pale namba, basi utarudishiwa majibu kwamba changamoto yako inaanza kushughulikiwa. Na katika eneo hili tunashirikiana na vyombo mbalimbali, jeshi la polisi akiwa kiongozi katika eneo hili ya masuala mazima ya kiuhalifu, na wananchi watakuwa watambue kwamba mwenye mamlaka ya kusimamia masuala mazima ya kiuhalifu sio kwenye mtandao tu. Hata kama kupanda gari kutapeliwa mule ndani, sidhani kama unaenda kumkaba mwenye gari au taasisi nyingine kama LATRA au nani kwamba na mimi nimeibiwa ndani ya gari, utaenda kuripoti kituo cha polisi.
Kituo cha polisi.
Kwa hiyo changamoto yoyote ambayo unapata kwenye mawasiliano ya uhalifu, utapeli, kutukanwa ambayo ina jinai ndani yake, ni vyema kufika kituo cha polisi na kwenda kuripoti swala husika kwa utatuzi zaidi. Kwa hiyo unaporipoti hapo, hizo hatua mbalimbali zinaanza kuchukuliwa. Na kwa ufupi tu, tulikuwa tuna makosa yamepungua sana. Tukiangalia kwenye takwimu za mkoa wa Mbeya, tukiangalia kwa Mbeya, tulikuwa na makosa mwezi wa 6 mwaka 2024 kulikuwa na makosa zaidi ya 2000, 2100. Lakini makosa yamepungua hadi kwa takwimu za mwezi wa 12 hadi 930. Ni punguzo au makosa yamepungua utapeli zaidi ya 50%.
50.
Ni hatua kubwa sana tumepiga kama mkoa wa Mbeya. Na Mbarali tuna makosa machache sana ya au majaribio ya ulaghai mtandaoni. Kwa hiyo kwa Mbeya hizi elimu ambazo zinatolewa na mamlaka ya mawasiliano na wananchi wote wanapoenda kuripoti au kukataa kukidhi au kufuata maelekezo ya hawa matapeli, basi ili anga la mawasiliano linabaki salama. Tunasema kwamba ni vema, tunasema kwamba ni rahisi pia kuhakiki namba ambazo zimesajiliwa kwa namba yangu ya NIDA. Kama kawaida, nenda sehemu ya kama unataka kupiga simu, bonyeza moja, bonyeza nyota 106 alama ya reli. Ukishabonyeza pale, basi utapewa machaguo kwamba unaweza kuangalia namba zako ambazo zimesajiliwa na namba yako ya NIDA. Hii ni muhimu kwa sababu gani? Inawezekana wakati wa usajili labda hatukuwa makini, au wale vijana ambao wanasajili nao hawakuwa waaminifu, maana hili soko limebeba watu wote la mawasiliano. Labda wakafanya ujanja pale, namba yako ya NIDA ikatumika kusajili namba nyingine, au wewe mwenyewe kwa kutaka ukasajili namba ukampa mtu mwingine aujue anafanya mambo gani huko mtandaoni. Kwa hiyo ni vyema hakikisha namba yako ya NIDA unatumia namba ambazo unazitambua, maana ni namba zako wewe mwenyewe. Usimpe mtu utambulisho wako akatumia kwenye mawasiliano, kwa sababu anaweza akafanya makosa huko ikawa ni changamoto. Kwa hiyo wananchi ni vyema wakaenda kwenye hii uwanja muhimu au platform muhimu ya nyota 106 wakaangalia namba ambazo zinatumika waziondoe. Na kwa kuongezea hapo, mtu anaweza akasema wana Mimi wana na mtoto wangu chini ya miaka 18. Sheria au kanuni zetu zinaruhusu usajili kuanzia miaka 12 hadi 18. Na hizo taarifa anaweza kasajiliwa kwa taarifa husika za kijana wako. Unachotakiwa kwenda, mshike mkono kijana wako, nenda kwa mtoa huduma, we mzazi au mlezi, chukua kitambulisho chako cha taifa cha NIDA au namba ya NIDA, kijana abebe cheti chake cha kuzaliwa, basi nenda naye kwa mtoa huduma, atasajiliwa, ile line itasajiliwa kwa taarifa za yule kijana. Ili changamoto yote, unaona kuna changamoto zinatokea vijana sasa hivi wanaweka mambo yao mtandaoni.
Okay. Kabisa.
Ikitokea changamoto kama hiyo, basi yule kijana anakuwa anahusika na hizo changamoto ambazo zimejitokeza katika mtandao.
Okay.
Naomba kwa kuanzia tuanze hapo.
Sawa.
Asante.
Umezungumza mengi sana. Ni kwa upande wa TCRA imefanya tafiti zozote kuhusiana na uelewa wa wananchi juu ya usalama mtandaoni?
Nashukuru sana. Katika mamlaka ya mawasiliano, kwanza ukiangalia muundo wetu na wizara kwa ujumla, kuna elimu mbalimbali huwa tunatoa kwenye sekta nzima ya mawasiliano, na tunawa engage au tumewapa wadau katika sekta kutafanya utafiti na sisi wenyewe sekta nzima ya mawasiliano.
Mm. Mm. Mm.
Na hii inapelekea pia kila robo mwaka huwa tunatoa takwimu za kimawasiliano. Zile takwimu ni tafiti tosha zinazoelekeza kwamba mwelekeo wa sekta nzima ya mawasiliano, kwamba tunaangalia je, kwa mfano kama mkoa wa Mbeya kwa hii muda wa miezi michache zimeongezeka line karibia 500,000 kwa muda wa miezi 6, mwezi wa 6 hadi mwezi wa 12. Sasa hivi tunakaribia idadi ya line kwa mkoa wa Mbeya 4,900,000.
Okay.
Na idadi kwa Tanzania nzima tunakaribia milioni 87 sasa hivi idadi ya single line. Kwa hiyo tukiangalia zile trend au tukiangalia mwelekeo wa sekta nzima ya mawasiliano ni uchunguzi tosha kwamba tunafanyaga research, ni data ambazo zinatusaidia.
Okay.
Lakini pia tuna engage wadau mbalimbali. Tuna engage, tunachukua takwimu kutoka kwenye wenyewe wadau wenye leseni na hata ambao nje wa leseni kuangalia sekta nzima ya mawasiliano.
Kabisa. Mm.
Lakini pia tafiti nyingine zinahusisha pia sisi tuna dawati yetu la huduma kwa wateja. Hii dawati linapokea vitu vyote, linapokea malalamiko, linapokea compliment, tunasema mafanikio, linapokea ushauri na kadhalika. Linaonyesha kwamba sekta nzima ya mawasiliano inaelekea wapi. Lakini kwa ukubwa wake pia tuko kwenye uchumi wa kidigiti kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunashirikiana na taasisi nyingine za serikali na nje ya nchi kama BOT, tunafanya mashauriano na taasisi nyingine za kikanda na kitaifa kama ITU kuangalia mwelekeo wa sekta nzima ya mawasiliano.
Mm. Okay.
Ndio.
Na kwa mtu ambaye amebainika sasa anafanya utapeli mtandaoni na amekamatwa akijihusisha na uhalifu wa mtandao nchini Tanzania, ni adhabu gani waga anapatiwa sasa?
Ndio. Nashukuru sana. Masuala zima ya adhabu tukiangalia, tuna sheria yetu maarufu ya sheria ya makosa kwa njia ya mtandao. Kuna vipengele vingi sana ambavyo vimeainishwa mule ndani na aina makosa na adhabu mbalimbali.
Mm.
Lakini tunawashukuru wenzetu wa jeshi la polisi na ukichukua na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, ambako unatenda ukifanya makosa kwenye mtandao, basi wenzetu wa jeshi la polisi kwa mashirikiano na sisi, maana mwisho wa siku wanaweza kuja kuuliza mamlaka ya mawasiliano, je, mtu kweli amefanya makosa kwenye mtandao? Na sisi tunakuwa ni pati ya mashahidi. Kwa hiyo kuna adhabu mbalimbali.
Mm.
Mathalan, ukiweka picha zisizofaa kwenye mtandao, hata picha za watoto, unaweza kushangaa unafungwa hadi miaka 7 au kifungo cha miaka 50 au vyote viwili kwa pamoja.
Mm.
Ukiingilia kifaa cha mwenzako cha mawasiliano, tunasema faragha, mwenzako ameacha simu hapa, ni vyema ukaacha pale pale. Tunasema kwenye mawasiliano hakuna mwili mmoja. Yaani mwili mmoja mbaki nyie kanisani, msikitini, mmemalizana kuwa mwili mmoja.
Mm.
Kwenye mawasiliano kila mmoja atakuwa kubaki na faragha yake. Kwa unapoingilia kifaa cha mawasiliano cha mwenza wako pia ni makosa.
Okay.
Pia kuna makosa endapo utachakachua utambulisho wa simu. Wewe mara nyingi inatoka kwa mafundi simu, anachukua simu anabadilisha IMEI namba nyuma ili kuficha baadhi ya taarifa. Ukifanya makosa kama hayo yote ni makosa kwa njia ya mtandao. Lakini pia hata makosa mengine yanategemeana na adhabu. Kama umemtukana mtu mtandaoni, anaweza kusema wana mimi kunitukana mtandaoni umenichafulia haiba yangu kwa jamii. Anasema hii haiba yangu ina thamani ya shilingi bilioni 2. Nadhani hizo kesi unazijuaga kwamba wana mimi umenichafua kwenye mitandao ya kijamii, haiba yangu kuirudisha nahitaji thamani ya bilioni 2. Kwa hiyo chombo vya sheria ikiwepo mahakama, akiona kwamba kweli umemchafua mtu kwa kiwango hiko na anataka kulipa fidia, ni adhabu ambazo pia zinaweza ukazipata endapo utafanya makosa kwa njia ya mtandao.
Okay.
Ndio.
Sawa, umezungumzia pia swala la baadhi ya Watanzania wamekuwepo kuto kuelewa ama mwingine anafanya makusudi kuweka picha chafu mtandaoni. Kwa upande wa TCRA inafanya juhudi gani kudhibiti haya maudhui ambayo pia kwa namna moja ama nyingine yanakuwa na athari kubwa sana kwa watoto wetu?
Nashukuru sana. Kwanza masuala, umeongelea swala la watoto. Tunasema management au kuwafundisha watoto wetu ni jukumu la watu wote.
Kabisa.
Mamlaka ya mawasiliano, walezi, wazazi. Swala la kwanza linaanzia pale. Kama wewe mzazi unanunua kifaa cha mawasiliano, unampa mtoto wako aujue anafanya nini ndani kwenye kile kifaa cha mawasiliano, basi hapo mzazi pia unakuwa hauko kwenye ujumuishi wa kumlinda mtoto na maudhui mabaya. Kwa sababu mnaweza mkazuia vingine vyote, lakini kama mzazi hujachukua hatua za awali kwenye television hizi, unajua kuna television ambazo zina maudhui ya watu wazima, kuna filamu ambazo labda kuanzia umri fulani atakuwa aangalie. Wewe mzazi umeacha TV pale, mtoto anaangalia masaa 24 siku 7, au hujaweka ile parental guide kuzuia baadhi ya channel ambazo hazifai. Kwa hiyo jukumu la kwanza kabisa linaanza na wazazi. Lakini hapo pia wazazi inaenda, kama mzazi wewe pia unapakia maudhui ya kwako yenye utupu au maudhui ya mtoto kwenye mtandao, watu wanaona na unakuwa unamuexpose yule mtoto husika kwenye hayo maudhui. Lakini kama mamlaka tunafanya nini? Kwanza tunaangalia maudhui ya watoa huduma wote wenye leseni na wasiokuwa na leseni. Wale ambao wana leseni, ikitokea kwamba wamepata changamoto hiyo, maana wanakuwa na makosa mawili. Kwanza wanakuwa na kosa la kutoa huduma bila kuwa na leseni. Kuna watu ambao tunasema wanafanya citizen journalism. Yaani una channel yako ya Instagram au WhatsApp unajifanya ni mwandishi wa habari. Hiyo hairuhusiwi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwamba kama una leseni kama Shammah FM Radio ndio anaruhusiwa kutoa maudhui yoyote ambayo amechujwa, amepitiwa na wahariri.
Okay.
Lakini wale ambao wanafanya ile tunasema una habari binafsi au citizen journalism ni kosa kisheria. Kwa hiyo mamlaka tunafanya nini? Huwa tunaangalia kwa kushirikiana na taasisi nyingine. Tukiona kuna uvunjifu wa maudhui wa sheria wa kanuni, tuna kamati yetu ya maudhui, tuna wataalamu wetu, tuna jeshi la polisi, tuna taasisi nyingine, kuna watu wa COSOTA. Yaani kuna taasisi mbalimbali ambao kwa umoja wetu tunaangalia na kuweza kung'amua hiyo changamoto, na kama kuna hatua husika kuweza kuchukuliwa na mhusika basi anachukuliwa. Lakini pia kama unavyojua kuna channel au kuna website ambazo zina maudhui mabaya. Sasa hivi hazipatikani kwenye anga la Tanzania. Yaani ukiingia kule basi hauwezi kupata maudhui ya namna hiyo.
Kabisa.
Na ukiona mwananchi, tunawasisitiza wananchi, tutakuja kuongelea baadaye tunajuaje maudhui yenye viashiria vipofu. Ukiona kuna linki ambazo zimetumwa si sahihi, tuma mawasiliano yake, yaani wasiliana na sisi kupitia akaunti zetu zote za mitandao ya kijamii au kupitia namba yetu maalum ambayo tutahitaja mwishoni, na hatua stahiki zinaanza kuchukuliwa muda huo huo.